Katika taarifa nyingine ni kwamba mali ya thamani isiyojulikana iliharibiwa kwenye mkasa wa moto ulioteketeza maduka mjini Ilbisil jana jioni. Moto huo unashukiwa kusababishwa na hitilafu ya umeme katika duka moja kabla ya kuenea kwenye maduka mengine yakiwemo yale ya kuuzia nyama, vyuma pamoja na kituo cha kuuzia petroli.
Hiki ni kile kilichosalia baada ya mkasa wa moto uliodumu kwa saa 3 mjini Ilbisil. Wafanyabiashara wanakadiria hasara baada ya mali yao kusalia majivu. Kulingana na wakazi, juhudi za kuzima moto huo hazikufua dafu.
Tumelipukiwa na moto kubwa sana ambayo imesababisha madhara makubwa, hasara kubwa, imeteketeza jumba nyingi sana, biashara za watu. Tunakadiria hasara ya hali ya juu sana.
Tumeona kwamba hatujapata msaada yoyote kutoka hata kwa watu wa emergency upande huu wa county.
Kwa sasa wametoa wito kwa serikali ya kaunti kuwapa msaada kupitia hazina ya dharura ya kaunti hiyo.
Tuna rasilimali, tuna mali ambazo hizi biashara ndio zinalipa zile ushuru ya kusimamia biashara zetu kulindwa na hata hiyo serikali kuwa na pesa. Tunashangaa sana tunapopatwa na janga kama hili, hatuoni msaada.
Ningeomba kaunti ya Kajiado wapambane, ikuwe kazi kama hii ikitokea, magari ya moto ikuwe alert, communication unit ikuwe na strategy ambayo wanaweza okolea watu mapema wakati visanga kama hizi zinapotokea.
Jacqueline Macharia, Kurunzi Mashinani.